Inawezekana kile ambacho hivi sasa kinazungumziwa katika midomo ya watu wengi huenda ikawa ni kweli hapo baadaye, lakini inawezekana pia isiwe ni kweli, ikaishia kuwa ni uvumi tuna skendo ambazo zinakuja na kupita. Stori kubwa hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni kuhusiana na stori ambayo inamuhusu msanii wa muziki wa Bongo Flava, Messi wa Bongo Flava, nikizungumzia Rich Mavoko aliyewahi kupita kwenye lebo ya Wasafi, kuweza kusainiwa katika lebo ya King Music ambayo inasimamiwa na msanii Ali Kiba. Ukijaribu kupita kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuanzia Instagram, Facebook, Twitter na kwengineko pia, huenda ukakutana na habari hii ambayo inamuhusu Rich Mavoko kuweza kujoin katika lebo ya King Music ambayo hivi sasa inaundwa na jumla ya wasanii wanne: Abdul Kiba, Keituga, Tommy Flavour pamoja na CEO wa lebo hiyo, nikizungumzia Ali Kiba. Stori hizi zinazomhusu Rich Mavoko kuweza kujoin katika lebo ya King Music ziliweza kuibuka mnamo siku chache zilizopita mara baada ya Tommy Flavour kuweza kuonekana akiwa amepiga picha na Rich Mavoko, mara baada ya Tommy Flavour kuweza kuposti picha kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa yuko pamoja na Rich Mavoko, na kisha chini akaweka caption ambayo inasomeka King Mess Rich Mavoko, welcome baba, King Music Record. Alafu pia tukamwona Rich Mavoko akaja kucomment hapa chini na kuandika Young King. Kitu hichi kimeibua maswali mengi sana kuhusiana na wadau pamoja na mashabiki wa King Music na kutaka kufahamu ukweli wowote ambao unahusiana na Rich Mavoko kuweza kujoin katika lebo ya King Music ama inakuwaje. Lakini hadi hivi sasa hakuna uthibitisho wowote ule kutokea kwenye lebo ya King Music kuhusiana na Rich Mavoko kuweza kusainiwa katika lebo hiyo, licha kuwa imeonekana kuwa wasanii wa King Music wamekuwa na ukaribu pamoja na Rich Mavoko katika kipindi hichi. Na siku chache ambazo zilikuwa zimepita hapo, Ali Kiba alipokuwa akiendeleza tour yake ya The Only One King, alionekana pia Rich Mavoko kuweza kupewa nafasi ya kuweza kufanya performance kwenye tour ya Ali Kiba ambayo imefanyika kule mkoani Mwanza. Nafikiri Rich Mavoko atatoa majibu hapo baadaye, lakini pia naamini Ali Kiba pamoja na wasanii wa King Music watatoa majibu hapo baadaye. Tutafahamu ni ukweli kiasi gani kuhusiana na hilo ambalo linahusishwa hivi sasa kuhusiana na Rich Mavoko kuweza kujoin katika lebo ya King Music. Tunafahamu pia aliwahi kupita kwenye lebo ya Wasafi, lakini mambo hayakuwa vile ambavyo wengi tulikuwa tunatarajia. Tukamwona pia anatoka katika lebo ya Wasafi na akaendelea kubaki kama solo artist. Itakuwaje hapo baadaye? Kwa habari nyingi nyinginezo zaidi, endelea kusubscribe channel yetu ya YouTube. Usisahau pia kuweza kubonyeza button ya kengele ili uwe mtu wa mwanzo kuweza kupokea habari zetu kila siku na kila wakati.